Ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kilichotufanya leo tuje hapa ni mwendelezo wa kile kilichomkuta ndugu Lengai Ole Sabaya akiwa ndani ya gereza, na leo tumekuandalia mwendelezo wa kile kinachoendelea huko. Tega sikio, usiende mbali. Mimi ni Simon Mzwanda, chaneli yako pendwa TanAfrica TV. Moja kwa moja, kwa niaba ya timu nzima ya TanAfrica TV, tunapenda kutoa pongezi za dhati na shukrani za dhati kwa viongozi waliojitolea kwenda kutembelea gereza hilo na baadaye kutaka kujiridhisha hasa kutokana na kile ambacho kimemkuta ndugu Lengai Ole Sabaya. Pamoja na hayo, tayari mawakili wa Lengai Ole Sabaya tayari na wao leo hii wamepata fursa ya kwenda na kuonana na ndugu Lengai Ole Sabaya, na hasa ndio ambao watakaokuja na picha nzima ya nini hasa kilichotokea na kilichoendelea mara baada ya ndugu Sabaya kuwepo katika gereza hilo. Ama jambo lililotustaajabisha hata na Afrika ni moja, ni usiri unaowekwa wa kupatikana kwa taarifa za Lengai Ole Sabaya akiwa ndani ya hili gereza, hasa mara baada ya tukio hili kufanyika. Mara ya mwisho TanAfrica wakati wanaripoti habari hii, kulikuwa kuna dalili za kutafuta uwezekano wa bwana Lengai Ole Sabaya kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, jambo ambalo mpaka sasa TanAfrica hatuna uthibitisho kama la jeshi la magereza lilichukua hatua la kumpeleka ndugu Lengai Ole Sabaya kupatiwa matibabu ama bado mpaka wa sasa ameendelea kusota bila kupatiwa matibabu. Mpaka sasa jambo kubwa linalosubiriwa na Watanzania ni taarifa kamili ya afya ya Lengai Ole Sabaya. TanAfrica imegubikwa na maswali mengi ambayo mpaka sasa haijulikani ni nani mwenye kuweza kuyajibu maswali haya. Ni vyema Watanzania wakafahamu mpaka sasa upande wa serikali ama jamhuri unaomtuhumu ndugu Sabaya bado hawajathibitisha tuhuma zao, na hivyo basi wamemfanya Sabaya kuendelea kukaa mahabusu aidha kwa usalama wa ndugu Lengai Ole Sabaya wakati bado uchunguzi ukiwa unaendelea.
Swali la kwanza.
Swali: kufuatia shambulio lililompata ndugu Sabaya, je, kuna haja gani ya watu kuendelea kuamini magereza ama maeneo haya ambayo tunaweka mahabusu? Eneo la pili, TanAfrica inafahamu uadilifu na unyenyekevu wa jeshi la magereza katika kutekeleza majukumu yao. Je, ilikuwaje kuruhusu watu wachache walipake mafuta mabaya ama walipake tope jeshi zima la magereza, hasa kwa kufanya vitendo visivyo rafiki ama kwa kufanya vitendo vya kinyama tofauti na sheria za magereza? Swali la tatu, je, hamuoni sasa ni wakati wa kuachia hawa mahabusu ili waende sehemu ambazo wanaamini wao kwamba ni salama, na baadaye utumike utaratibu wa hawa watu kuja kuripoti katika maeneo ambayo walitakiwa wakae mahabusu kila uchwao? Kama hili linawezekana, kwa nini lisifanyike? Lakini pamoja na pongezi ambazo TanAfrica wamezitoa kwa viongozi ambao wameweza kufika eneo lile la magereza na kukutana na bwana Lengai Ole Sabaya, hasa kutaka kujiridhisha ni nini kilichotokea na kwa nini Sabaya amepigwa akiwa ndani ya magereza. Ushauri wetu wasiishie hapa. Kubwa ni Watanzania wanahitaji kufahamu. Itapendeza zaidi ikiwa jeshi la magereza litatoka kinagaubaga na kuzungumzia hali ambayo imeweza kumkuta bwana Sabaya na kutueleza Watanzania hali yake ya sasa jinsi ilivyo, na tofauti na mambo yanavyokwenda sasa yanavyoendeshwa kwa kificho bila kupata nani ambaye anaweza kuzungumza ama kutoka kuwahabarisha Watanzania juu ya habari hizi. Lengai Ole Sabaya alikuwa ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa mwenye ushawishi na mvuto mkubwa kwa wengi. Moja ya kwamba alikuwa na mvuto na ushawishi, wapo baadhi ya wachache waliomchukia. Hivyo basi sio rahisi ukapendwa na wote ama sio rahisi kuchukiwa na wote. Serikali yetu sikivu tunaiomba. Afrika inakumbusha, wapo baadhi ya viongozi wa kisiasa walishawahi kutuhumiwa tuhuma kubwa kufikia kiwango cha ugaidi. Tulishuhudia baadhi ya viongozi wa kisiasa wa vyama vya upinzani, viongozi wa madhehebu ya kidini wakija pamoja kwa ajili ya kukaa ili kutoa ushawishi Kwa serikali yetu kuwaachia huru wale waliokuwa wanatuhumiwa katika tuhuma zile za ugaidi, na hatimaye serikali ilifanya hivyo kwa makubaliano maalum. TanAfrica inaamini huruma iliyotumika kwa wale waliotuhumiwa kwenye masuala ya ugaidi inaweza kutumika kwa ndugu Lengai Ole Sabaya pia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.